Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa msikilizaji, na nakusalimu katika jina la Bwana. Kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu kwa neema nyingine ambayo ametupa. Na kama unavyofahamu, tuna maombi yetu ya rehema ya siku tatu, na kama jana uliweza kufanikiwa kutufuatilia, tulikuwa ni siku yetu ya kwanza, na mtumishi wa Mungu alitupitisha kwenye maombi ya rehema na alitupitisha kwenye mistari baadhi, na kama ulifanikiwa kutufuatilia utakuwa ulibarikiwa sana. Alisema mwenyewe Mungu anasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana wakati wa kuhurumiwa umefika. Na tumeangalia kwamba rehema inaleta nini. Rehema inasababisha kwamba Mungu anakufunika. Rehema inasababisha kwamba Mungu anakupendezesha. Lakini pia rehema inasababisha kwamba Mungu anakuridhia. Na Mungu akikuridhia, basi vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavitafuta tunaweza tukavipata. Sasa leo ikiwepo ni siku yetu ya pili kama unavyofahamu, na Ijumaa yetu ya tarehe 30, unajua ni siku yetu ya mkesha. Kama unatufuatilia kwenye social media, nafikiri natumaini utakuwa unaona matangazo. Mkono wa Mungu unakuwa ni mkubwa sana na Mungu ataendelea kufanya sana. Kwa hiyo Mama Minister Mocky amekwisha kufika kwenye studio zetu za hapa Heart of Worship kituo kipya. Napenda kuchukua nafasi hii niweze kumkaribisha. Natamani kujua leo Roho Mtakatifu anataka kusema nini kwa habari ya rehema. Ana jambo gani la kutuingiza tena watoto wake kwenye maombi kabla hajakutana na sisi Ijumaa. Ninachokijua Ijumaa kwenye mkesha tutaenda kumuona Mungu, tutaenda kumsikia Mungu. Mungu ataenda kujibu maswali yetu, Mungu ataenda kuponya magonjwa yetu, na Mungu ataenda kutupa vile vitu vyote ambavyo tunavitaka. Lakini zaidi ya yote tutapata nafasi ya kuendelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu siku zote za maisha yetu. Mama, najua hii ni madhabahu kamili ambayo iko nyumbani kwako. Mama Minister Mocky, karibu sana. Mimi na watu wote tuko tayari kukusikiliza.
Amen. Basi naomba tumwambie Bwana Yesu asante. Alafu baada ya hapo tutaingia kwenye session inayofuata.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo umetupa. Nasi Mungu tunaweka damu ya Yesu kwenye masikio yetu na tuko tayari kusikia kutoka kwako, kujifunza kutoka kwako na kujua tena leo umekusudia kusema nini na sisi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya masaa machache yaliyopita, kwa ajili ya kila mtu aliyepata neema ya kuhudhuria maombi ambayo tumekuwa nayo siku ya leo. Kwa kweli tumeuona sana mkono wa Bwana na Mungu ametuhudumia sana.
Amen. Sana.
Kwa hiyo nataka nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu, lakini pia kushukuru Mungu kwa ajili ya session ya jana. Tumekuwa na session nzuri sana. Shuhuda zimekuja nyingi sana. Kuna mtu ambaye unakumbuka ametutumia message kwamba alikuwa hana hela kabisa na Mungu amempa milioni ngapi?
Amen. Milioni 4.
Milioni 4. Tena zimeingia mara hizi mara mbili.
Mara mbili.
Wengine wametuma shuhuda zao, wamepata hela. Yaani imekuwa ni kitu ambacho mtu ameona kabisa dalili ya kwamba Mungu amemrehemu. Kwa hiyo hata na wewe ambaye unatufuatilia, kuna kitu ambacho umeona kimetokea na hakikuwepo hivyo mwanzo, basi tupe taarifa zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana tulijifunza introduction kuhusu rehema. Tukajifunza ukiona rehema manake ni nini, majira ya kumsaidia huyo mtu amewadia.
Amen.
Tukaongea kwa habari ya kuomba rehema kwa ajili ya uovu na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo I want us to dig a little bit deeper. Nataka tuangalie namna ambavyo rehema huwa inatumika kufungua milango. Kumbuka jana nimewaambia ukiona mlango umekaribia kufunguka, cha kwanza ni nini? Rehema. Sasa nataka tupite kwenye Biblia. Excuse me. Tuangalie milango gani ambayo ilifunguliwa na rehema.
Amen.
Tuangalie due season ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawa watu manake walipita kwenye season fulani, rehema ikawasaidia kufungua ule nini?
Amen.
Ule mlango.
Mlango.
Sasa leo ninataka kuongea na watu ambao wanajua ndani ya moyo wako season yako imefanya nini? Imefika.
Umewafika. Amen.
Unajua na unashuhudiwa. Ndio maana nikawaambia watu Ijumaa Mungu atakuja kupiga muhuri kwenye hiyo season ambayo umefanyaje, umefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna season ambayo unajua umefika.
Amen.
Kuna season ambayo unajua unatakiwa usogee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nini unachotakiwa kuwa nacho ni rehema. Sasa nataka tukasome watu wawili au watatu. Mungu akitupa neema, kama tutamaliza leo, it's well and good. Kama hatutamaliza tutaendelea siku ya nini ya kesho.
Amen.
Tusome alafu tupite kwenye mneno. Oh my God. Leo usiku atakayelala bila kuamka kuomba kashindikana.
Amen.
Yaani kafanya nini?
Kashindikana.
Kashindikana. Kwa sababu nitakachokufundisha ukikifanyia kazi Kinakutoa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kinafanya nini?
Amen. Kinakutoa.
Kinakutoa. Iwe kwenye eneo lolote kinakutoa.
Mm. Lolote. Amen. Amen. Mm.
Sasa wale ambao tuko pamoja, utasoma na mimi Danieli 2.
Mm.
Tutasoma mstari wa kwanza mpaka 11.
Amen.
Alafu baada ya pale tutaendelea kwenye mstari wa 17 na wa 19.
Mm.
Lakini tuanze kwanza Danieli 1, tutasoma kwa kituo mpaka mstari wa 11.
Amen. Neno la Mungu linasema.
Danieli 2. Danieli 2 mstari wa kwanza mpaka 11.
Amen.
Ehe.
Neno la Mungu linasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Neno la Mungu linamuongelea mfalme.
Mm.
Huyu mfalme anaota nini? Ndoto.
Ndoto. Mm.
Kwa nini nimesema ni muhimu? Kwa sababu hii ni series nyingine ya ndoto.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ni series nyingine ya kujua maana ya kutafsiri mambo.
Amen. Mm.
Ndio ile unashangaa we jambo limekusumbua, lakini mwenzako anaweza kulidissect mpaka mwisho.
Mm. Amen.
Wanafanyaje hivyo? Mtu mwingine maisha yako hayaeleweki.
Mm.
Una waume za watu, una vijana wasioeleweka, una watu wa ajabu, una kazi isiyokulipa, unashindwa kutafsiri maisha yako.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo I want us to go hand by hand, word by word, nikuelekeze namna ya kutranslate maisha yako.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna nuggets nyingi sana ambazo Mungu anazitumia kutranslate maisha ya mtu.
Mm.
Unajuaje saa nyingine maisha ya mtu ameremiwa au hajaremiwa? Angalia na watoto wanaozaa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine cha pili, unajuaje huyu mtu ameremiwa au hajaremiwa?
Amen.
Angalia akaunti yake.
Mm.
Account ni ushahidi namba 1, una rehema za Bwana au hauna.
Amen.
Watoto ni ushahidi namba 2, una rehema za Bwana au hauna.
Au hauna. Amen.
Ila mimi unajua una matatizo sana. Mimi nimehitaji mwanaume wako hapa.
Mama. Hapana. Kwa nini?
Sasa hilo tabasamu la nini?
Kwani mama mimi nimerehemiwa upande wa mwanaume tu?
Sijajua, ndio maana nakuuliza.
Anafurahia na mambo mengine.
Yapi?
Ah, umesema tuangalie akaunti zetu, nikasmile.
Ni hiyo 400,000 ulionao kwenye akaunti ndio inakuchekesha.
Mama achana bibi nina bilioni 4.
Yaani hapo hujapewa.
Ehe.
Unaona sasa kuna vitu ni indicators.
Mm.
Afya ya mtu.
Mm.
Achana na kujifanya we ni Ayubu. Kuna watu wanajifanya mimi ni kama Job.
Mm.
Una uhakika kwamba kweli mkono wa Bwana uko juu yako?
Mm.
Kweli Bwana anasimamia hilo teso lako?
Mm.
Kwa hiyo kuna nuggets ambazo lazima ujifunze kuzitazama.
Mm.
Kweli kuna kipindi cha kupita, kweli kuna kipindi cha mapito, tunajua kipo, lakini mapito hayaishi, huwaga yanaisha.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo Mungu akinipa neema nitaongea kuhusu wakati mwingine.
Amen. Mm.
Lakini hapa unaangalia mfalme aliota ndoto na roho yake ikafanya nini?
Mm.
Ikafadhaika.
Ikafadhaika. Mm.
Alafu usingizi ukamwacha.
Mm.
Fakta mbili za kwanza zinaonekana kwamba nini?
Mm.
Roho inafadhaika.
Mm.
Cha pili nini? Usingizi unamwacha.
Mm.
Una maisha magumu yanakufadhaisha roho. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Una vitu vigumu, usingizi unafanya nini? Unakuacha.
Mm.
Hivyo vitu nani atakaweza kukusaidia kutoka?
Mm.
Twende mbele, tuendelee. Ndipo mfalme
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia, wakasimama mbele ya mfalme.
Wakaingia.
Mfalme akamwambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Okay. Mfalme anaenda kwa watu.
Mm.
Hawa watu ni mabingwa kufanya tafsiri.
Mm. Mm.
By that time, if something is natural na inaonekana hakieleweki, people tend to opt supernatural.
Mm.
Hakuna wafalme ambao walikuwa hawana wachawi, hawana waganga, hawana watu ambao wanaweza kutafsiri mambo ya ndoto.
Mm. Mm. Waganga. Mm.
Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa ni kitu cha kawaida kwamba kila mfalme kama hana nabii ana waganga au ana vyote viwili.
Mm. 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 Viwili.
Neno la Mungu linasema wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Mm. Mm.
Mfalme akamwambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haelewi kuna ndoto amefanya nini?
Mm. Mm.
Ameota.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Anataka ajue nini?
Tafsiri.
Tafsiri.
Mm.
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu.
Mm.
Kwa nini anataja lugha waliotumia?
Mm.
Walikuwa wanajionyesha jinsi walivyo mapro. Mfano, mtu anajua mimi nimekaa Iringa, mimi ni Mkinga, kwa ninajua lugha ya Kikinga, na ukiniambia Kikinga unanikuna.
Mm. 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 Mm.
You understand?
Mm. Mm.
So wanapoitwa mbele ya mfalme, wanaenda kuongea na mfalme lugha ambayo ni ya ndani kwenye kiwango cha nani, cha mfalme.
Mm.
Sasa wanapoongea naye mfalme anafanya nini?
Mm.
Anamwambia, mfalme uishi nini milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonesha tafsiri yake.
Milele. Mm.
Sasa show inaanzia hapo.
Inaanzia hapo. Amen.
Nisome mstari unaofuata.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka.
Maana yake nini? Hakumbuki ndoto.
Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa.
Sasa wewe umeenda ukijua unaenda kumsaidia mtu, hakumbuki alichoota.
Mm. Lakini anafadhaika na usingizi hapati.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo niambie nilichoota, alafu niambie tafsiri.
Mm.
Unaelewa maana yake nini? Kuna mtu anakuja kwako anapigwa na maisha, hajui anapigiwa wapi.
Mm. Mm.
Anapigwa kwenye watoto, haelewi.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe anaona anaumwa, hajui anaumwa kitu gani.
Mm.
What is your problem? I don't even understand what is wrong with me.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakuja kwa minister, anamwambia nisaidie nielewe.
Amen. Mm.
Kwa nini nateseka?
Mm. Mm.
Nisaidie nielewe. Kwa nini mume amenikimbia? Kwa nini maisha yangu ni magumu?
Mm.
Unakumbuka by that time you didn't understand what is wrong with me mpaka ukaoga udongo.
Mm. Mm. Amen.
Kwa nini navuta vitu vibaya? Navuta wanaume wanaopenda kukaa gizani, navuta wanaume wenye upara, navuta wanaume
Mm. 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 Kweli nilikuwa nafuta vibaya, lakini mbona unavyovitaja jamani?
Mele ule bwana ambaye tunagombana kukaa kwenye kistuli,
Lakini wewe kila siku unang'ang'ania kwamba
si alikuwa na upala, upala mpana hatari.
yani mimi siwezi kukubali.
Unavuta vijana wanaume mnavolala navyo na mnashinda navyo, sio mnalala navyo, mnashinda navyo nani?
Yani mama, tunalala navyo tena jamani. Wapi?
Wapi? Mahakamani.
Mm.
Yaani ulikuwa kama karani.
Lakini nilikuwa namsaidia boyfriend wangu kushinda kesi.
Eh? Tukikuuliza ana boyfriend gani yule naye kuku?
Mama, tungepata kesi tungeshinda maele.
Melebi wakiitwa maboyfriend yule naye anatoka.
Sasa
Kitoto kifupi kama feni. Mwacha mambo yako bwana.
jamani.
Ulikuwa uelewi. Yaani mwenyewe tukikuuliza una shida gani ulikuwa unajibuje?
Mimi sijui.
Ndo haichi kilichomkuta mfalme.
Ile walimwengu wabaya. Yes, mlikuwa mnanisupport.
Tunakusupport nini? Tena bwana mimi mama ndio alikuwa anasema kwa kucheka chini chini. Mwanaume mfupi kama kitasa.
Hebu niacheni bana.
Melebi naye hivi naye ulikuwa unaenda wapi na kale katoto?
Mimi hata mwenyewe njia nilikuwa sijui.
Ila mbele. Ila tunamshukuru Mungu.
Aise, Mungu aliyetutoa.
Mungu na atawatoa na wengine.
Amina. Amen.
Atawasaidia na wengine. Leo ninaongea na kundi ambalo wewe mwenyewe maisha yako huyaelewi.
Amen. Yaani uelewi.
Yaani umevurugwa.
Mm.
Unaelewa? Alafu ujikumbuki yani.
Mm.
Neno la Mungu linasema ukumbuke ulipoangukia ukafanyeje?
Mm. Ukatubu.
Ukumbuki ndugu yangu.
Sijui nimeangukia wapi.
Ukumbuki. Alafu sio tu umeangukia wapi, umeangukia nini? Vyote viwili vimeshindikana.
Amen.
Ukumbuki uliangukia wapi?
Mm.
Ukumbuki yani kwani shida ilianzia wapi?
Mm. Wapi? Mm.
Ghafla umeshakuwa maskini. Ghafla unafuatwa na waume za watu.
Mm.
Ghafla unaenda kwa waganga.
Mm.
Yaani basi vurugu za hapa, vurugu za pale.
Mm.
Mimi kwani nilikuwa naelewa ghafla nimesutwa mara ya kwanza.
Mm. Mm.
He, kwani karakta ni ya wapi? Ghafla nishasutwa mara ya pili.
Mm. Mm.
Yaani unachanganyikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Akili kama unaona nanga zinafanya nini? Zinapaa. Yaani uelewi nyuki sio nyuki, nzige sio nzige, wadudu wa kutambaa sio wadudu wa kutambaa, vurugu tupu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio mfalme anawaambia.
Mm.
Sasa huyu mtu ni kama ameenda kwa minister.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaongea na watu ambao kampuni imeingia kwenye crisis na wote hamjui shida ilianzia wapi.
Mm.
Nani alileta loss?
Mm. Mm.
Ghafla tu accounts hazibalance.
Mm.
Ghafla tu sales and marketing inakufa.
Mm.
Ghafla tu bosi naye ameumwa yuko nyumbani. What is going on?
Mm. Mm. Mm.
Sasa mnakutana kwenye kikao. Kampuni yetu inashuka. Shida ni nini?
Mm.
Ghafla mauzo huyaoni.
Mm.
Ghafla ulikuwa unafuatwa na vijana, vijana wakufuatwi, unafuatwa na vijitu vina mvi.
Mm.
Jamani, basi mtu labda anajitahidi ya nyumba.
Mhm.
Unaona midevu imejaa mimvi. Hivi jitu zima toto dogo hili.
Mm. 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 Mm.
Unaangalia uelewi.
Mm.
Unakumbuka melebi wale wakaka ambao tulikuwa tunawaona kule maeneo ya kanisani mpaka unasema dada mimi haki ya Mungu sitaki.
Mm.
Mtu gani ananiangalia ananichekea hana aibu.
Mm. Mm.
Yaani watu wanajiona wanakudeserve wewe.
Mm.
Lakini wewe ukiwatazama unaona kabisa hata kama nimeishiwa jamani.
Mm. Mm. Ah, kwa kweli basi bora nikae hivi hivi.
Bora nikae hivi hivi, kule siwezi kwenda. Sasa ndio situation ya mfalme.
Mm. Mm.
Najaribu kuleta hichi kitu kwenye real life so that people can get my point.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine hufatwi na mtu
Mm. Na mzuri mwenyewe.
mno, akufuate hata nzi.
Hivi nakuwaga ni nini mama? Ndio hivyo kuchanganyikiwa.
Ndo tutajadili sasa, ndo umechanganyikiwa, kuna kitu kimefichwa.
Mm. Mm.
Unanielewa? Unajua dada, ngoja niwaambie watu kitu kimoja. Do you remember the day that mama alivyonitafuta kwanza kuhusu kwenda kumuonana na baba Dodoma? Then baadaye baba akanitafuta. Tulitafuta hicho kitu muda gani kwenye Mungu alio kujua ananitia nini?
Muda mrefu sana.
Tangu siku aliyopiga simu hatukukipata.
Aliyotuambia. Anataka nini?
Anataka nini? Ananiitia nini?
Nini?
Tumezoea kupata access, lile faili lilikuwa coded. Tulihangaika mpaka mwisho tukasalenda, tukaamua kulala. Jamani Mungu basi, as long as haendi kuniua, basi wacha nikasikie kule kule nakufanyaje nakukwenda.
Tuachane nalo. Ninapokwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana yake ilikuwa nini? That file was coded. Kuna vitu huwezi kuvipata mpaka ufanye kitu cha aina nini fulani kwenye level nini fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona hawa wameitwa, halafu mfalme anaongea nao. Unaona tena wakati anaongea nao anawatishia kwamba msipo nijibu mmekatwa vipande. Tuendelee mbele.
Amen.
Bali kama mkinionyesha
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Haya. Nataka nirudie hapa hapa. Kuna vitu ukivipatia kwenye maisha vinakuletea thawabu.
Amen.
Ninawafundisha wanao kuhusu rehema. Kati ya kitu nilikwambia rehema kazi yake kufunika, kufunua, kupendezesha, kupatanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya kitu kitakuletea thawabu na zawadi ni mercy.
Amen. Amen. Amen.
Inazibeba. Tena hauzitafuti. Ukipatia huu mchezo, hivi vitu vitakuja mlangoni kwako, vitakufata ulipo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima.
Na thawabu na heshima.
Vitu vingapi hivyo? Vitatu.
Vitatu.
Ehe, alafu anasemaje?
Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Wakawa hamuelewi mfalme.
Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake.
Sasa unajua hawa hawamuelewi mfalme. Wewe umekuja kwangu Melebu, umeniambia kwamba unapata vibwana vya ajabu. Si uniambie kwa nini vinakufuata? Mfalme anawaambia, this is one thing you don't get. I don't remember. I don't know why vinanifuata. You have to tell me why vinanifuata and you have to chase it out. Sasa hapa ndipo watumishi watu tunaanza kutofautiana. Kuna ministers ambao they can only perform when they know a problem. Kuna ministers ambao they will tell you a problem and they will remove a problem.
Amen.
Heshima ya kujua tatizo na kuliondoa na heshima ya kuliondoa tatizo lililokuwepo hazifanani.
Amen.
Ndio maana kuna mtu anaitwa rais wa kawaida na kuna baba wa nini? Wa taifa. Heshima anayopewa Nyerere, baba wa taifa, ni tofauti na heshima anayopewa mheshimiwa mama. Kwa sababu gani? Kuna problems ambazo Nyerere alizijua, alafu akazisort. Huyu mwingine anasolve anachokiona. Hivyo ni vitu viwili nini tofauti.
Tofauti.
When we speak about mercy huko mbele utanielewa. Mtu yoyote atakayesolve atajua chanzo, akakiondoa chanzo, heshima yake inakuwa ni kubwa kuliko yule ambaye anasolve kitu ambacho kinajulikana ni kitu gani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heshima ambayo mimi nitaipata kwenye harusi yako
Hasa hapo ndo sijakuelewa heshima gani ndugu yangu?
ya kukijua chanzo
Chanzo cha nini? Chanzo cha nini?
cha kufuatwa na wanaume wasio na maana, wanaovuta shisha, wale wa kwanza wale niliofanikiwa mpaka nikawaondoa.
Wako wapi?
Melebu, sijifanye utaki kunipa kitenge changu. Nipe maua yangu Melebi, nipe maua yangu.
Dada kita. Dada ma.
Na kitendo cha kuliondoa lile tatizo, Na kuhakikisha unapata kijana mpya anayevaa viatu vifupi.
Mama tena mama, mimi nimekwambia hivi. He. Mama, yani jambo hili utalitubia mbele ya watoto wako na kuelezea. Kisa kazi tu.
Ila suti ilimpendeza ndugu yangu. Hebu tuendelee na kipindi cha rehema kwanza.
Ushaanza. Niache, niache.
Ila Melebi niliweza kukutoa kule kwenye majivu, kwenye mashimo, kwenye majalala.
Uliweza kufanya nini?
Kwa kweli Bwana Yesu alinifungua macho yangu.
Mama majalala hawa.
Yaani mnaonisikiza nisikilizeni kwa makini.
Mama, wanaume walikuwa wanavutia.
Wanavutia wale wanaume, unataka nianze kuelezea? Hivi kwanza mwanaume anaitwaje dadi?
Sema.
Mama, lakini ushaanza wewe unataka kuchukua vitu vya
Majina kama mizizi, yule alikuwa anakaa kwenye kisturi jina lake lilikuwa kama sijui kitu gani, kama kijini.
halafu mama unamng'ang'ania, alikuwa anakaa kwenye kistuli utafikiri mganga wa kienyeji. Mama wewe tatizo ni mshamba, hujui vistuli vya kisasa.
Mele vistuli virefu basi, vistuli
Mbona usiseme alikuwa anakaa kwenye mandege, unakazania tu kistuli? Hebu niache.
Hiyo ndege gani alikuwa anaenda hapo Zanzibar?
Mama ndege alikuwa tunaenda kula nani lunch kuna na, nilikuwa nakataa kwa sababu hapo ndo mambo ya Mungu sasa ilikuwa inaingilia kati.
Ile ndege na njiwa yule. Mele bulikataa, ulienda naye?
Mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya penzi. Lakini mama, yale mambo, yule kijana angefuta aibu zetu.
Mele. Lakini ndo nimekumbuka hivi yule kaka mwingine ambaye alikuwa kama jini.
Jini tena. Sasa yule mama, unajua, ngoja nikwambie mama, wewe unatafuta ugomvi. Mimi sio kwamba yule kaka alinipenda.
Natafuta ugomvi gani?
Alivyonipenda, nakuelezea sasa. Alivyonipenda akawa ananitaka kwa sababu mimi nguvu zangu za kimungu ndio nilimkubali.
Mele ulimkubali? Ne.
Lakini kwa sababu nilimkubalije, aliniloga. Yeye ndo alikuwa na majini, kwa hiyo alienda kutumia nguvu zake za giza ili anipate mimi.
Lakini ulikuwa usikii.
Sasa mama, nitasikiaje na nimewekwa kwenye chupa? Sasa pale tunatofautiana nguvu. Wewe mama ndo ukaja na upako kwamba yule kaka kaniloga.
Kwa hiyo unakubali, nilikuwa nataka nikufikishie hapo hapo.
Kwamba
Unakubali?
nakubalije sasa? Ulikuwa unataka kunifikisha wapi? Mama mimi
Kwa hiyo unakubali kwamba mimi nilitafuta chanzo, nikakijua chanzo cha wewe kupata wanaume wanaokuloga, wanaume wanaokukopa.
mama, yule mwanaume alikuwa ananipenda, maskini ya Mungu.
Yule hivi alikulipaga kwanza hela yako yule kaka alikukopa laki nane? Alilipa. Nakumbuka tulimchamba hata.
Ni mama wewe sikuelewi. Wewe unataka kuchukua ushindi upi tu? Sikuelewi.
Mele, sina ushindi wowote.
Unataka nini sasa?
Utukufu ni wa Mungu. Nilikuwa najaribu kuielezea jamii kwamba umetoka kwenye majaribu mazito.
Kwamba mama, watoto wako wapo, wengine wako kwenye mahusiano wamelogwa.
Ndio maana nawaelezea. Ndio maana nawaelezea kwamba baada ya hapa kama wewe uliloguka, wewe hapo Melebi.
Ehe. Ehe. Na mimi ndio maana nikamwambia yule kaka, unanilogea nini wakati mimi nakupenda tu, hakuwa na haja kutumia majini.
Huyo ni wa pili, mimi namuongelea yule wa kwanza.
Ndio. Hata yule kwanza nilimuuliza kwa sababu ndo alinielezea kwamba mimi nilikuwa na majini, akanitajia majini matatu. Akanitajia jini la kwanza linaitwa Kudra, jini la pili lilikuwa linaitwa nani?
Sikumbuki. Mimi nitakumbuka majina ya mabwana zako.
Makata, jini la pili Makata la kunyonya damu, afu jini la tatu ndo alikuwa anatembea nalo kwenye gari. Hilo ndo alikuja nalo akiwa kwenye gari akaniita. Kumbe mimi ndo naitwa na lijini. Sasa kile kipindi nguvu zangu zilikuwa chache, ila lakini ndo la ya kuwa na dada ulikuwa na nguvu nyingi. Ndio maana ukiniambia mkaka amekuloga na kuona mkaka handsome, ananukia mapafyumu, analogaje?
Ila ndo watu waelewe kwamba safari ilikuwa ni nini.
Lakini nawe uelewe, sio kwamba eti mimi nilikuwa nataka tu, wengine wanatumia mama uchawi, alafu ndo uelewe kwamba mdogo wako unapendwa mpaka watu wanaenda kwa Kalumanzila.
Sasa nielewe nini mbele jamani?
Tishio Melebi natetemesha jiji. Ndo akaniambia jiji la pesa.
Jiji la kuzimu au?
Ndio maana alikuwa anachanganyikiwa, shetani anajipanga, ananipataje binti kama mimi? Ndio mama, ndio.
Melebi, Melebi.
Nakwambia nilikuwa nyota yangu iling'aa mpaka iliwasumbua. Walitafuta vijana wenye uwezo, maridadi, wenye pesa mjini, lakini wanaotumia uganga na uchawi. Tunaozungumzia.
Kwa sasa walikuwa wanakupendea nini?
Sasa mama, unataka kubisha nini?
Walikuwa
Yule kaka aliniambia alikuwa anataka nyota yangu ilikuwa inang'aa sana, akaambiwa kwamba akiipata.
Mele, mbona kama unanisuta?
Unajua ukweli, wewe si ulimfuata yule mkaka, si ulimfuata kwamba anilogue. Lakini mama kwani alisema nini? Si anataka nyota?
Alisema.
Na huyu mwingine si alichokuwa anasema naye alikuwa anataka hiyo nyota.
Kwa basi una nyota.
Sawa, yeye nyota ninayo. Yeye hapo mbona usemi? Nina nyota afu mzuri.
Kwamba
Na wangaisha wasomi.
unahangaisha.
Wasomi.
Melebi wewe unahangaisha mpaka bata.
Mama, yule kaka mpaka alikuwa anataka kunikodia ndege tukale lunch. Wewe uone jinsi mtoto wako utafikiri naishi kwenye Telemundo.
Nakumbuka. Lakini sasa hivi uhalisia tunao.
Yes, sasa hivi silogoeki, kijana yule pale wa uhalisia kabisa, maisha yana uhalisia.
Jamani. Haya. Mimi nilikuwa nataka niwaeleweshe watu waelewe ya kwamba kuna times kwenye maisha we mwenyewe hujui shida ni nini.
Sasa Yes, na uelewi kabisa kwa nini unavuta watu makosa.
Kwa nini unavuta watu makosa? Unavuta watu ambao hawana maana.
Yes.
Unavuta waume za watu. You just don't understand.
Ila mimi mume wa mtu sijai kuvuta.
Yes, of course.
Yeah.
That was not your portion. Hata vijana vijana wa kilokole nyota yako ilikuwa ing'ai huku.
Yes, amen.
Ilikuwa inang'aa gizani.
Ah. Mama jiji, nimeacha.
Ila umeponea yule kaka, unajua yule alikuwa na ukimwi, lakini yule ulikuwa kumkubali.
Mama, unataka mambo ya ajabu tena hapa. Mambo ya ukimwi ya wapi tena jamani? Mama, vijana wenye ukimwi wote walikuwa wako.
Melebi, vijana wenye ukimwi walikuwa
Ndio. We tena mama, nisiseme. Nikaambiwa nimemkosea adabu mama ya wa wengi.
Mimi naitwa nani?
Mama wa wengi. Mama vijana wote ukimwi alikuwa wako.
Yule kijana si Mungu alituonya tangu niko form 4. Alisema anaumwa nini?
Ukimwi, ila ulikuwa mbishi.
Ukimwi, ataumwa ukimwi.
Tena huyu kijana ndo Mungu alikujaribu ili umpende.
Kabisa. Kabisa. Lakini baadaye mambo yakaila, mtu akachukua time zake. Haya, basi.
Ongera lakini.
Ongera nini?
Hujafa na ukimwi.
Jamani. Sasa si Mungu alionya. Mungu alionya, unajua lile penzi la ujinga la udogo. Sasa form 4 nilikuwa nataka niolewe niende wapi? Unaelewa, lakini pia Mungu ni mwema kwa sababu alisema neno kama 20 years back. Nafikiri nishawahi kusema hata ibadani.
Yeah.
Kwa tunamshukuru sana nani? Mungu. Of course we take it as an entertainment, lakini watu wanapona sana.
Amen. Yes, unajua vitu vingi vinatokea.
Yes, tunawaelezea watu ili wajue kwamba sisi tumemuona Mungu. Ili somo tunalokufundisha wewe leo. We've been unto it nafikiri huu mwaka wa 4 sasa.
Au utakuta msichana au mkaka unampenda mtu, moyo unalipuka, unamuwaza yeye tu, una cha kufanya.
Puu, umelogwa. Au sio tu mwanaume, unakipenda kitu.
Uchawi huo.
Umekigeuza kile kitu kuwa Mungu wako. Yaani mtu akikigusa unateseka, mtu akifanya hivi unateseka. Unakumbuka nani bebe, mara ya kwanza Mungu alivyotupaga gari, ile gari akasema tuitoe sadaka.
Yes. Yeah, nakumbuka.
Tuliumia mno.
Sana.
Lakini tukaja tukaelewa anatufundisha kutokuwa na attachment na vitu. Ukiona you are so attached to that guy, you are so attached to that thing, yani unapenda kama ni pochi lako au ni kitanda chako, umekigeuza kuwa Mungu.
Kabisa.
Ili Mungu akurekebishe, atakiondoa hicho kitu.
Lazima yes. Amen, amen, amen.
Akikwambia uache usipotia, anakiondoa. Sasa hicho ni kitu kingine kwa siku nyingine, lakini I think it's wise watu pia wajue hivyo. Na kama ni kijana ndo unampenda hivyo sana, kuna shida mahali. Kila anachokwambia unafanya, kila anachokwambia uende unaenda, kila anachokuomba unampa, yani umekuwa kama zoba. That's a problem.
Amen.
Usiseme oh tu mimi nina moyo wa kupenda. No, we love but we also control.
Una kiasi.
Kuna tunda linaitwa tunda la nini? La kiasi.
La kiasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta watu maisha yao hawayaelewi. Hawajui nini cha kufanya. Shida ilianzia wapi? Hajui. Imekuwaje? Hajui. Uliota ndoto kabla? Hajui. Uliona maono kabla? Hajui.
Hajui.
Yaani hajui. Kaja kushtuka tu mwanaume kamwacha. Kaja kushtuka tu kazi amefukuzwa. Kaja kushtuka tu ana magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mfalme anazidi kuambia, na watu wa hivi ambao maisha yao yameharibika, mwanangu, ni wakali kupita kawaida. Kwa sababu ana fadhaiko moyoni. Sasa haelewi. You are a minister, you are a woman of God. You are supposed to tell me what is wrong with me.
Amen.
And then sio tu uniambie ukiondoe. Ndio maana watu ambao wanapenda sana manabii lazima wajifunze hiyo formula. Nabii anapokuja kuniambia kwamba ameona na kufa, neno la Mungu linasema sitakufa nitaishi. Maanake nabii aliyeniambia ameniona na kufa awe na uwezo wa kukiondoa hicho kifo alichokiona.
Amen. Amen.
Anapokuja kuniambia kwamba nimekuona umelogwa, uko chini ya bahari, umefukiwa mara 7, nifukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usianze tu kuniambia nimefanya nini, nimefukiwa, nifukue, fukua mi.
Kuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee. Sasa hawa mfalme anawaambia tena, nimeshawaambia mimi sielewi, Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja iwapasayo. Umepaona?
Basi nionyeshe ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na tuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonyesha tafsiri yake.
Ehe. Excuse me.
Mstari wa 8.
Yes. Mhm.
Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka.
Mhm. Mhm.
Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, kwa maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika.
Mhm. Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mnaweza kunionyesha tafsiri yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unamuona mfalme anawajaribu. Sielewagi watoto wa siku hizi kwa nini they can't try prophets. They can't try women of God. Anawaambia, najua mmejipanga kusema uongo. Si nimwambia sikumbuki. Mmejipanga kusema nini?
Uongo.
Sasa ukimfuatilia mfalme, sio kweli kwamba alikuwa kumbuki. Mfalme alitaka a genuine man of God. Bwana Yesu asifiwe. A genuine person ambaye atamweleza chanzo cha tatizo na atamweleza namna ya kukiondoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unapokuja na uongo, anasema najua mmepatana. Manake wote aliwahisi wameshaitana, wameambana, tumwambie mfalme kaota amekufa, alafu tumwambie tafsiri. Akasema najua mmepatana kusema maneno ya nini na maneno nini maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika.
Ya uongo. Maovu.
Basi niambieni ile ndoto.
Nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Ndio maana Mungu anasema msiziamini hizo roho, zipimeni.
Mm. Mm. Mm.
Wewe tu neno la kwanza la unabii unanipa umekosea. Wewe tu chanzo unachoniambia ni cha uongo, na aminije utanitoa?
Mm. Mm.
Kwa nini moyoni mwako unaweka nafasi ya kuambiwa uongo?
Mm.
Kwa nini moyoni mwako unaweka nafasi ya kukubaliana na neno ambalo sio lenyewe? Mtu anakwambia neno.
Mm.
Jumapili I was speaking blessings, eh?
Mm.
And kuna sentensi ambayo nilisema, nikasema hivi, if this word is for you, it will link with your heart.
Mm.
Moyo wako utalipokea ili nini neno.
Mm.
If this word is not for you, halita link. Na ulikuwa ukitazama watu, mtu ambaye neno ni la kwake, ile baraka inatakiwa ikamkalia yeye, nikitamka tu ile baraka inatoka inaenda kwa huyo mtu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini why watu hawapimi? Kwa nini haujiulizi kwamba hili neno ninaloambiwa, mbona hata moyo wangu haushuhudii? Neno la Mungu linasema roho zetu hushuhudia pamoja na Roho Mtakatifu ya kwamba sisi ni wana wa nani?
Mm. Mm.
Wa Mungu.
Mm.
Kwa nini upimi? Kwa nini ufuatilii?
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtu atakupa neno akwambie kwamba ili tatizo lilianzia kwa bibi wako watatu tangu dunia imeanza, Roho Mtakatifu atashuhudia na roho yako.
Amen. Mm. Amen.
Asiposhuhudia na roho yako kuna tatizo. Sasa mfalme kwa kujua kuna tabia ya uongo ambayo watumishi huwa wanayo, ya kwamba akikujua ujue kitu anakupelekesha, ndo atakwambia mambo ya mbegu, ndo atakwambia mambo ya kutoa sadaka za ajabu ajabu, atakwambia ufanye vitu ambavyo hata kibibilia havipo.
Mm. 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 Mm.
Anawaambia mkinidanganya mtakufa. Sasa unamwona mfalme anasema neno jingine, anamwambia kwamba nami nitajua kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri.
Mm.
Sasa angalia wanavyojitetea.
Mm.
Wakaldayo wakasema, ehe.
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo.
Ehe, ni neno.
Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
My God. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kitu kimebuma.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeenda kwa watu wamekwambia haiwezekani.
Mm.
Wanakwambia namna hii haitoki. Wewe subiria kufa.
Mm.
Namna hii haiwezekani, kampuni lazima ifungwe.
Mm.
Hii biashara imeshafika mwisho.
Mm. Mm.
Lazima ifanyeje? Ife.
Mm.
Hawa watu wenye akili zao, hawa watu wenye attitude zao, wenye ujuzi, wanamwambia mfalme, what you're asking us it's not possible.
Mm. Mm. Mm.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanafanya nini? Yanawezekana.
Yanawezekana. Amen.
Hiyo ni sentensi yangu ya kwanza.
Mm.
Lakini sentensi ya pili ambayo nataka nimtie nayo moyo mtu, neno la Mungu linasema hivi, wale watu ambao wanaonekana kibinadamu haiwezekani, Mungu ana watu ambao ana uwezo wa kuwatoa wale watu akawapa neno.
Mm. Mm.
Akiwapa watu lile neno, lile neno likafanya kazi likawa halisi.
Amen.
What am I trying to tell my kids? Usiogope unapoona situation imegoma kwako.
Amen.
Yupo Mungu ambaye ana watu. Ndio maana hao anasema hivi, ngoja nikusomee tena.
Mm.
Anasema unachotaka ni kitu cha ajabu.
Mm. Mm.
Hili unalolitaka mfalme, hakuna mwingine awezaye kumuonyesha mfalme neno hili ila miungu.
Mm.
What is it that God wants to speak? Neno la Mungu linasema nyinyi ndinyi miungu. Manake wewe unayenisikiliza mimi una uwezo wa kumuonesha mtu kitu ambacho watu wote walishindwa, wachawi wote walishindwa.
Amen.
Lakini nini kinachomsaidia mtu aone?
Amen.
Rehema. Ngoja uone hii issue inaenda mpaka wapi.
Amen.
The impossibles are becoming possibles because of mercy.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Mm. Mm.
My God. Manake hawa watu ambao wanaweza kutoa matatizo na kuyaelezea chanzo chake hawana kikao pamoja na wenye mwili.
Mm. Mm. Mm.
Manake hapo unaweza kudistinguish aina ya watu waliokuzunguka.
Mm.
Ukiona they can't solve your problems, hawana Mungu ndani, hawana roho ya miungu ndani, wana vikao na wanadamu, wana vikao na wanasayansi, lakini wanaweza kusolve tatizo, wakalijua tatizo na wakalisolve tatizo, ni wale ambao hawana vikao na wenye mwili.
Mm. Mm. Amen. Mm. Amen. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tuendelee mbele, anasemaje? Ndipo Danieli, aha, tumeruka, tunakuja mstari wa 17 na wa 19.
Mstari wa mm. Mm.
Sasa nataka niseme kitu kimoja kabla ya hapo.
Amen. Mm.
Baada ya hapa tangazo linatolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Tangazo linapotolewa, inatolewa taarifa kwamba watu wote wenye vipawa wanauliwa kwa sababu kwanza si una Biblia hapo karibu.
Mm.
Hebu tuendelee kusoma mstari wa 12.
Mm. Okay, hapa.
Ehe, hebu endelea 12 kwanza.
Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana.
Kwa sababu kaambiwa tafsiri yake haiwezi kufanyaje kupatikana.
Mm-hmm. Akaona hasira nyingi, Amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi mstari wa 13. Basi ile amri ikatangazwa na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe.
Maana yake kuna kitu kisiposovika, hasara haiji kwa mtu mmoja, inakuja kwa watu nini? Wengi.
Wengi.
Unaona Danieli anatafutwa kwa sababu na yeye kabla ya huu ufalme alikuwa kwenye ufalme mwingine ambao alikuwa ndani. Huyu mfalme alipokuja hakupata nafasi, kwa hiyo akatolewa nje. Kwa hiyo watu wote waliokuwa wanajulikana walikuwa wana hekima pale. Bwana Yesu asifiwe. There is another subject of wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema watakamatwa ili wafanye nini? Wauawe. Tusomee mstari unaofuata. Danieli kwa busara.
Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona Danieli anauliza, why are you this mad? Oh, mambo yangu hayaendi. Oh, watu wanapanikigi. Eh? Wanapaniki. Oh, sipate kitu kinachoeleweka. Sina hela. Unajua watu wenye shida wanapaniki. Tempa inakuwa juu. Anaona anaonewa, anaona maisha ni mabaya. Lakini Danieli anajua ya kwamba kuna kitu nikifanya majibu yatakuja.
Amen.
Kuna kitu nikifanya tempa ya mfalme itashuka.
Amen.
Kuna kitu nikifanya hii ugonjwa unaondoka. I know, I know, and I know that I know, but I need time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema akaingia, akamwomba mfalme ampe muda. Bwana Yesu asifiwe. Kisha yeye atamuonesha mfalme tafsiri ile kwamba shida ni nini. Eh? Oh, nataka niongee na mama na mambo mengi ya kumwelezea. Melebu namjibu usihangaike kuongea, njoo kwenye one to one.
Amen.
Kwa sababu kwenye huduma yetu tunajua chanzo na tunajua majibu.
Amen.
Nini kinatupa jeuri? Nini kinafanya mtu aseme nimekaa miaka 10 sipati visa, nimepata. Nimekaa sipati mimba, nimepata.
Amen.
What are we learning? Tunajifunzaga kitu gani? Unajua sio watumishi wote watakaa kwenye media kama hivyo wakakwambia wanachokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi watataka wafanye wao, wao upate hasara. Lakini mimi wito wangu dada, sijaitwa kutengeneza wanajamii. Sijaitwa kutengeneza wananchi. Nimeitwa kutengeneza jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akinielewa, familia imetoka.
Amen.
Ukoo umetoka.
Amen.
Kijiji kimefanyaje? Kimetoka.
Kimetoka.
Atachukua hizi notes, ataenda kukaa na watoto wake, awaambie ombeni hichi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sasa unaona tatizo limekuwa kubwa ndani ya nchi. Unajua dada, wakati nimeenda Dodoma, kuna point ambayo baba akawa anaongea. Akasema alikuwa ananielezea namna ya Mungu anavyoweza kukutumia. Alafu kwenye ile private session ile ile ambayo na wewe ulikuwa umebakia nje. Akasema namna ambavyo Mungu anaweza kumtumia mtu alafu akamwamini zaidi kwa sababu huyu mtu amejifunza kunyamaza. Akaanza kusema, nikisema nikwambie hii nchi nimeomba vitu vingapi na vikatokea utaamini. Nikakwambia kile pale ni mimi niliomba, kile pale ni mimi niliomba. Akanipa mfano mmoja akasema kuna one of the presidents alikuwa anataka kukosea jambo. Kwa hiyo viongozi wakamfuata baba kwenda kumwambia baba, tunaomba ukaongee na huyu mkuu. Unaelewa? Ukaongee na huyu mkuu, umweleze cha kufanya, kwa sababu akikosea akafanya hichi, nchi nzima inadondoka. Baba anasema akamwambia, mnaelewa madhara ya kwamba nikienda kumweleza alafu asipofanya kwamba nchi nzima tutaingia kwenye laana. Kwamba anajua cha kufanya alafu afanye nini hakifanyi. Kwa hiyo akasema haya maneno ambayo Daniel alisema. Akamwambia nipeni muda niombe. Halafu nimuombe Mungu anipe hekima alafu nitaenda. Baba akasema alinielezea kilikuwa ni kitu gani. Akamwomba Mungu. Mungu akampa hekima alafu akaenda. Rais alifanya sawa sawa na maelekezo ya baba na nchi ikapona.
Amen.
Hao watu wapo hata sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapo. Kitu kinakuwa ni kigumu kwako kwa sababu hujui siri. Kinakuwa ni kigumu kwako kwa sababu hujipi nafasi ya kurudi na kukaa kikao na wasiokuwa na mwili. Wewe ukipata shida kuwa na wanaume za watu unaenda kuwauliza marafiki zako. They don't have an answer. Oh, mimi sijui na shida gani? Wananifuata waume za watu. They don't understand kwa sababu hiyo shida haijaanzia kwenye ulimwengu wa nini, wa mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba akawa anasema yule mtu alifanya sawa sawa na lile neno.
Amen. Mm.
Lakini hapa in between nilijiuliza sana alienda kuomba nini. Sasa kitu ambacho kingine inawezekana sicho hichi peke yake, lakini nilijifunza katika hichi kwamba hichi kinaweza kumsaidia mtu akapata heshima, thawabu na mambo mengi sana kwenye ufalme.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka nimekuambia tunajifunza kufungua milango iliyofungwa.
Amen.
Kati ya kitu kingine kinachofunguaga milango mikubwa ikiwa iko karibu, kabla mlango haujafunguka you have to pray for what? Mercy. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Tusome sasa mstari wa 17. Danieli anafanya nini alipotoka kwa mfalme?
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria na wenzake ili
Ehe. Ngoja. Danieli anafika nyumbani anatoa taarifa, bwana tunatafuta tuuawe.
mm, mm,
Wewe una nani ambaye ukipata changamoto mnaenda kuweka naye kikao, mnajadili kwamba kuna hii shida imetokea.
mm, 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 mm.
Sasa Danieli anawafuata afu ambia, angalia anachowaambia. Yeye anawaambia
Ili waombe rehema, rehema, rehema.
waombe nini? Waombe nini? Danieli anawaambia waombe wasiuawe.
Mm-mm,
Danieli anawaambia waombe tafsiri.
mm-mm.
Danieli anawaambia tuombe hekima.
Hapana.
Danieli anawaambia naomba tumwambie Mungu atushushie maneno.
Mm-mm.
Wanaomba nini?
Rehema.
Rehema. This is how big mercy is.
Amen.
Katikati ya mauti, you don't pray for protection.
Amen.
Ukiomba ulinzi unaweza ukakatwa panga afu usife.
Mm.
Ukiomba rehema, mauti na disappear.
Amen. Amen.
Kwa nini ni muhimu sana kujifunza kuliko kuomba? Kwa sababu kujifunza kuna majibu. Unapomwambia Mungu ni rehemu hizi tabia zangu. Kuna mtu amenitumia message, I don't know if she'll be listening.
Mm.
Akanambia, mama, nina tabia chafu zinanikosti kila siku na ninazijua.
Mm. Mm.
Ninamuomba Mungu kwenye hizi siku tatu anirehemu.
Mm.
Hili neno limenijia moyoni mwangu.
Mm.
We msichana ambaye umeniandikia hivyo na wengine wote ambao wananisikiliza, Mungu ata extend rehema zake.
Mm.
Na hizo tabia zilizokuwa zinakutesa zitadisappear zote.
Amen. Amen.
Hakuniambia ni tabia gani, hakuniambia ni nini, lakini neno la Mungu linasema ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania, Mishaeli na Azaria mwenzake.
Amen. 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 Mm. Azaria. Mm.
Akawapasha habari gani? Ili wafanye nini?
Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo.
Sasa show inaanza, mfalme kaota ndoto.
Mm.
Hawaelewi maana ya ndoto.
Mm.
Show inaanza, mwanaume wako humuelewi. Show inaanza, maisha yako huyaelewi.
Mm. Mm.
Manake hilo ni fumbo.
Mm.
Manake hiyo ni siri.
Mm.
Manake hicho ni kitu kiko coded.
Mm.
Manake hilo ni jambo lisilokuwa sawa. Unajenga nyumba haiishi, inabomoka.
Mm. Mm.
Unajenga nyumba haiishi, inabomoka.
Mm. Mm. Mm.
Unaingia kwenye mahusiano hayaeleweki.
Mm.
Tumeshakemea.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Niliwaambia Jumapili, Mungu asipokujibu muulize kwa nini. Na nikawapa watu assignment.
Mm.
Of course jana nimekuonesha jinsi ambavyo watu wanafuatilia nikiwapa assignment ya kwenda kuna nini?
Kusikiliza.
Kusikiliza.
Mm.
Iwe ni somo la Baba Mwakasege au ni somo langu mwenyewe, wanaenda kusikiliza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona anasema wakabidi waende wakaombe ili Mungu awape neno, waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya asili hiyo.
Mm. Mm.
Mungu tunaomba uturehemu.
Mm.
Funua ili jambo liweke nini wazi.
Wazi.
Tuambie hichi kitu alichoota ni nini na maana yake ni nini.
Mm.
Mwambie Mungu shida nilionayo ni nini, maana yake ni nini?
Mm. Mm. Ni nini?
How am I getting out of this?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maombi ambayo unatakiwa kuyafanya.
Amen. Mm.
Ndio namna ambavyo unatakiwa uoperate.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Alafu anasema ili kwamba
Ili waombe rehema kwa Mungu kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Mstari wa 19.
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli alimuhimidi Mungu wa mbinguni.
Alifunuliwa, kufunuliwa.
Alifunuliwa rehema.
Aliomba nini? Rehema.
Mm. Amen.
Ndio maana nikawaambia watu, achaneni na habari zote. Omba mercy. Omba rehema. Mungu rehemu huduma ulionipa, nifunulie shida ni nini. Ni rehemu Bwana Yesu, ni rehemu, ni rehemu, nielekeze njia zako, ni rehemu, nielekeze mapito yangu, ni rehemu, nijue kitu gani natakiwa nifanye.
Amen.
Siku ukiwa busy unakemea, unakemea, unakemea.
Mm.
Nilikwambia ukiona gia ieleweki, badili gia angani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nisaidie mimi.
Amen.
Ni kweli kosa nilifanya nini?
Mm.
Nilifanya.
Mm.
Kumbuka Danieli hakuwa na kosa. Kwa nini anaomba rehema?
Mm.
Kwa sababu rehema inafunua siri.
Mm.
Nilikwambia kazi ya rehema ni kufunika na kufunua.
Na kufunua. Mm.
Itakueleza rehema. Neno la Mungu linasema ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku.
Mm. Mm.
Usiku huu tunapoomba, ukilala, ngoja uone atakachokufunulia Mungu.
Amen.
Kila siku unasema, oh, ananiloga jirani yangu, utashangaa anekukanga usigeli. Oh, mwanangu anafeli, mwanangu anafeli, ana shida gani? Kumbe mtoto anaumwa. Kumbe kuna shida kwenye ufahamu. Lakini wewe haufanyi nini? Haujui. Na Mungu anakwambia shida ilipitia hapa na hapa na hapa na hapa. Tusome mstari wa 20.
Danieli akajibu akasema, na ahimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Nisomee mstari wa 22.
Mstari wa 22. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake.
Hukaa kwake. Kazi ya rehema. Cha kwanza, hufumua fumbo. Una fumbo gani? Unajua kuna msemo wa Kiswahili unasema fumbo mfumbie mjinga, mwerevu analifumbua.
Analifumbua.
Sasa mwenye rehema ndo mwerevu.
Amen.
Analifumbua nini? Fumbo.
Fumbo. Mm.
Wewe uonaje mnakuja ibadani, watu wanakuja ibadani.
Mm. Mm.
Mungu naomba unihudumie, Mungu naomba unihudumie. Ibadani tunakuwepo zaidi ya 1000 na Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Alafu nikisimama kuongea pale, I speak so personal to your life.
Mm.
Nini kinatokea?
Mm.
Mercy inafumua lile fumbo ndani yako.
Amen.
Baba, rehemu hawa watoto, rehemu sauti yangu, rehemu hili neno.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu anasema, ah, sawa, umesema ni rehemu, basi kafundishe kiposho hichi tu.
Mm. Mm.
Nikija nacho kiposho unasema, Mungu wangu nilikuwa kwenye shimo.
Mm.
Mungu wangu kweli nyota yangu haing'ai. Mungu wangu ndio maana wananifukuza.
Mm.
Kumbe shida ni hii, kumbe changamoto ni hii.
Mm. Mm.
Nini kimetokea? Fumbo limefanya nini? Sasa maisha yako jioni ya leo ni fumbo.
Limefumbuliwa. Amen.
Hauelewi mstakabali. Lakini rehema inapokuja, nimekwambia cha kwanza, inakuja kusimama kwenye mlango.
Mm.
Kumbuka hapa kuna zawadi ambazo mfalme ametangaza na kuna adhabu ambayo mfalme amefanya nini?
Mm. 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 Ametangaza.
Manake atakayefanikiwa kupita kwenye hilo lango ni yule ambaye amefanya vizuri.
Mm.
Atakayefeli anauawa. Lakini unamwona Danieli yuko too busy, he's thanking God.
Mm.
Anamwambia yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri. Una jambo gani la mtu la siri unataka kulijua?
Mm. Mm.
Hivi how many times tunawaambiaga watu kwamba Mungu anasema ngoja tukwambie ukweli?
Mm.
Hichi unachoona sio nini?
Sio chenyewe.
Sio chenyewe.
Mm.
Ngoja nikuoneshe nini?
Ukweli.
Ukweli. Moyo wake uko hivi.
Mm. Mm.
Ndipo tulipoanza kujua sio kila anayerembua anakupenda.
Mm.
Unaelewa mdogo wangu?
Mm. Mm.
Ndipo tulipoanza kujua kumbe saa nyingine mtu anarembua hakupendi, anakuangalia kwa makini.
Mm.
Wewe una mistake na unajua anafanyaje?
Mm. Mm.
Anarembua ananipenda. Yale ni mambo ya siri.
Mm.
Huwezi kujua moyo wa mtu.
Mm.
Huwezi kujua moyo wa mtu kama Mungu hajakufunulia moyo wake.
Amen.
Sasa rehema ina tabia kufunua nini? Moyo.
Moyo. Mm.
Itakuonesha moyo wa Mungu.
Mm.
Itakuonesha Mungu alivyochukia.
Mm.
Itakuonesha kwa nini umesukumiwa kwa waume za watu.
Mm.
Itakuonesha kwa nini una madonda yasiyoisha, una changamoto zisizoisha.
Amen.
Anaweza akakwambia tu hapo mbele ya nyumba yako alifukia kitu kafukue.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Ndio maana kwa nini nasema mkesha huu utakuwa loaded.
Mm.
Cause when you speak mercy, you speak kila kitu kinakuwa wazi.
Amen. Amen. Amen.
Mambo yote yanakuwa hewani. Hiyo mama sielewi kwa nini mwanaume alinikimbia, alafu mwanaume anashindwa kukwambia, anaona aibu, kumbe una harufu mbaya.
Mm. Mm.
Lakini siku zote anaona akikwambia kitu kidogo anakuoffend. Sasa akikwambia una harufu mbaya, si utakuwa offended zaidi?
Mm. Mm. Yes.
Ananyamaza, ila anafanya nini?
Mm. Anaondoka.
Anaondoka.
Mm.
Sasa Mungu atakwambia, mwanangu, harufu, harufu.
Mm. Mm.
Si tumekutana na mtu ambaye unamwambia paka deodorant, anakwambia hana harufu ya kikwapa.
Mm.
Nani ambaye hana harufu?
Mm. Hakuna.
Wewe unataka unukie kama beberu, utalala na nani ukiwa unanukia kama beberu?
Mm. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Mm.
Lakini Danieli anasema huyajua yaliyo gizani. Neno la Mungu linasema nami nitakupa hazina zilizofichwa gizani.
Mm. Amen.
Ukiangalia Mungu alimpa ndoto mfalme kwa sababu ya Danieli.
Mm. Amen.
Mungu atatengeneza kisa ili wewe upite.
Amen.
Lakini ili upite, rehema lazima itajwe.
Amen. Amen.
I hope somebody is getting my point.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vinawekwa kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu. Amen.
Kuna vitu Yesu alikuwa anasema mtu huyu alikufa kwa ajili ya utukufu wa jina langu, ili mimi nije niseme naye baadaye, ili mimi nije nimfufue baadaye, ili jina la Yesu lifanyeje?
Langu. Mm. Mm. Mm.
Litukuzwe baadaye.
Mm.
Sasa anasema huyajua yaliyo wapi?
Mm.
Gizani. Kuna kitu gani wewe usichokijua?
Mm. Mm.
Mimi niliwaambia watu, kuna kipindi Mungu aliniambia funga group.
Mm.
Ni tuliomba maombi mengi sana rehema.
Mm.
Akaniambia funga group litakuwa baya, nikabisha.
Mm.
Matusi ndo tukano mle ndani. Hadi leo nanipa trauma.
Mm. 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 Mm.
Maana mpaka ilikulazimu unipe zawadi.
Mm. Iwe kumbukumbu.
Dada pole.
Mm.
Hii iwe kumbukumbu, usirudie nini tena.
Tena.
Uache ubishi dada yangu.
Mm.
Mungu ungesikia usingefika huku.
Mm.
Juzi kuna jambo alinionya nilichelewa.
Hapana, uliwahi.
Niliwahi sekunde ile ile kwa sababu yeye huyajua yaliyo gizani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anasema na nuru hukaa kwake.
Mm.
Mungu atakuonesha nuru halisi imtiayo nuru kila mtu.
Amen. Mm. Mm.
Atakwambia. Lakini hapo unatakiwa uombe nini? Rehema.
Mm.
Angalia ambavyo waliingia, waliomba pointi hii.
Moja.
Mercy ikafunua, mercy ikatoa fumbo, mercy ikafanya aliyokuwa gizani ajulikane.
Amen. Amen.
Ninayeongea na wewe leo, una fumbo gani? Una siri ipi usiyoielewa?
Amen. Mm.
Kuna giza gani? Wapi unataka nuru iwake?
Mm. Amen. Amen.
You need to pray for mercy.
Amen.
You need to ask for mercy. You need to plead for mercy.
Amen.
Kama Mungu ni rehemu mimi, nisaidie mimi, nifunulie mimi, wapi nilipokwama.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Alafu excuse me, usiseme kwamba sitasikia.
Mm.
Mercy ina masikio, itakufata.
Mm.
Hebu naomba nisomee
Mm. Mm.
mstari wa 24 alafu mstari wa 26.
Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri.
Niingize mimi. Unaona sasa huyu ni mtu ana stand out.
Mm.
Kazini kwenu kwa nini usi stand out? Na unajua rehema.
Mm.
Kwa nini hau stand out?
Mm. Mm.
Umepewa ibada, we ni mtumishi, kwa nini hau stand out?
Mm.
Do you think how are we standing out?
Mm.
Kwa sababu ya rehema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu akufunulie siri.
Mm.
Mara ngapi mimi huwa nasema tumepata maneno Mungu anasema hapa kwamba kuna homosexuality, kwamba kuna bangi mtu anavuta.
Mm. Mm. Mm.
Yale maneno tunajulia wapi?
Mm.
Rehema.
Amen.
Tunajuaje vitu havijakaa sawa? Rehema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisome mstari wa 26, mfalme anasemaje?
Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake?
Msimamo wake ule ule.
Mm-hmm. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu.
Lakini
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, afunuaye siri.
afunuae nini? Afunuae nini?
Naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Unaona sasa, akamwelezea ile ndoto yote, akamwelezea vitu alivyoviota, akamwelezea na tafsiri zake, akamwambia mambo mengi sana.
Mm. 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 Mm.
Nisomee mstari wa 46.
Mstari wa 46. Amen. Mm-hmm. Ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii.
Manake heshima inarudi kwa Mungu hapo.
Mm.
Lakini pia unaona anachosema, yupo Mungu anayefunua siri.
Mm. Mm.
Ye mfalme anafikiri Danieli alipewa siri tu, aliomba nini?
Mm.
Rehema.
Rehema. Mm. Amen.
Ile rehema inamfunulia kitu kilichowashinda watu wote. Sasa mwanangu awepo atakayeniambia kwamba hadi leo haelewi tatizo lake ni nini.
Mm. Mm.
Leo tunapoenda kuomba, mwambie Mungu akuoneshe.
Mm.
Ni rehemu nifunulie siri.
Mm.
Ni rehemu nifumbulie fumbo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ni rehemu, unataka kitu gani nifanye Bwana wa majeshi?
Amen. Mm. Mm.
Tuliomba sisi haya maombi mpaka maisha yetu yaligeuka.
Amen.
Haleluya. Hatusemi vitu vingine vilikuwa sio vya maana, lakini unaona anasema mstari wa 47, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii.
Amen. Mm. Mm.
Anamwambia basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa nini?
Akampa zawadi kubwa nyingi sana.
Umeona rehema inacholeta?
Mm.
Ehe.
Akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadrach, Meshach na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli.
Lakini
Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme.
rehema haimtoi Danieli peke yake, inamtoa Danieli na mabesti zake. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Amen. Mm.
Kuna aina ya vitu Mungu akikusaidia kusort out, Familia yote mnaponea hapo hapo.
Amen.
Ukoo mzima mnatokea hapo hapo.
Amen.
Unamuona anasema akamuomba mfalme naye akaweka Shadraka, Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo ya uliwali wa nini? Wa Babeli.
Babeli.
Kitu ambacho hakuna aliyewahi kutegemea kinaweza kutokea. Kitu ambacho hakuna aliyewahi kutegemea Mungu anaweza akamsaidia. Walikuwa wako nje kule. Wewe na familia yako mnatoka mpite kwenye huu mlango. Wewe utoboe, baba atoboe, mama atoboe, watoto atoboe. Wewe ni shahidi.
Amen.
Mungu alipoturehemu sisi, alirehemu familia zetu zote.
Zote. Amen. Amen.
Anzia kaka zetu, dada zetu, yani mashida yale ya zamani sio mashida ya sasa.
Amen.
Yale matatizo tuliokuwa nayo mwanzo hayapo sasa hivi.
Amen.
Najaribu kukuambia kitu gani? Leo hii wekeza mbele za Mungu.
Amen.
Tafuta muda uombe.
Mm.
Tunapomaliza kuomba rudi kufanya nini? Kuomba. Si tukimaliza hapa kuomba wenzako waga tunarudi kusikiliza tena na kuomba tena na kutoa sadaka tena.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Danieli alikuwa ni mwenye hekima, lakini hekima haikumfanya atoboe. Rehema ndio ilimfungulia mlango.
Amen.
Sasa usiku wa leo nataka nikuombee roho ya maombi.
Amen.
Nataka nikuombee roho ya maombi, nitakuombea na Mungu akufunulie siri.
Mm. Mm. Mm.
Afanye macho yako yaone, afanye masikio yako afanye nini yasikie.
Mm. Mm.
Kwenye hii siku ya leo Mungu akupe kuona chanzo cha tatizo na akiondoe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akupe hekima ya namna ya kusort out mambo yako.
Mm.
Lakini vyote vinaanzia kwenye nini? Kwenye rehema. Mahali popote ulipoinua mkono wako.
Mm. Mm.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Rabashakataya. Ramanda yakataya.
Rindo brahande keta haya.
Rabashakataya.
Zionda bahata kabrade.
Ramanda kataya basotoyo.
In the mighty name of Jesus.
Karabashataya.
Father, we bless your holy name.
Zobrakataya manda.
Father, we bless your holy name.
Rabashataya bade.
Riando bradababashi kadabahaya.
Ramanda kasakataya.
Riando bodobo shiti kimaya.
Karabashakataya.
Mungu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako.
Katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya kitu unachokifanya e Bwana.
Rapashakataya. Rimondaya.
Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako e Bwana.
Mm. Amen.
Eanda bahaya. Asante kwa ajili ya rehema zako.
Kataya. Amen.
Asante kwa ajili ya mlango mkubwa uliotaka kuwafungulia. Maana majira ya kuhama kwao yamewadia.
Mm.
Maana majira ya kuinuliwa kwao yamewadia.
Amen.
Maana majira ya kutengwa kwao yamewadia.
Amen.
Maana majira ya wao kusogea Bwana yamewadia.
Amen.
Riko koshita kaya.
Amen. Ramanda yakataya.
Asante kwa ajili ya mlango e Bwana.
Mm.
Asante kwa ajili ya rehema e Bwana. Nami Mungu nakuja nikiwaombea rehema.
Rabashakataya mande.
Nakuja nikiomba useme nao chanzo cha tatizo.
Rababababashataya. Ramanda yakataya.
Nakuja nikiomba useme nao solution ya tatizo.
Ribo shakataya.
Yakaramande bredebobosa kataya.
Zakatala basakataya.
In the mighty name of Jesus Christ.
Zakatalamanda.
Asante e Bwana, maana ninaona ukiwatoa kwenye umaskini permanently.
Rapashakataya. Amen.
Uanda batakahaya.
Rabashataya.
Ukiwatoa kwenye shida za homosexuality permanently.
Amen.
Nikinama shindi bohoya, magonjwa yakiondoka permanently.
Amen.
Rikokoshikataya riando bradeka mahata. Ninaona mtu ambaye ulikuwa una changamoto ya afya na unaenda unatoa fibroid zinarudi.
Mm.
Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie chanzo ni uchawi na umewekewa hirizi tumboni mwako.
Amen. Mm. Mm.
Ninavyoongea unasikia tumbo linauma na period itafata na hiyo fibroid haitarudi tena.
Mm. Amen.
Roho Mtakatifu ananipeleka mpaka Iringa.
Amen.
Ninamwona msichana ambaye maisha yako yameharibika, lakini ninaona ukiwa umetundikwa juu ya mti, wamechukua picha yako wameitundika juu ya mti. Ninaishusha hiyo picha na ninakutoa kwenye hicho kifungo in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Ninaona mtu umewekewa alama usoni na wachawi ukiwa umelala, na wanasema utafatwa na waume za watu.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Rio na mashiki dabahaya, na nyunyiza damu ya Yesu kwenye uso wako na hiyo alama inaondolewa.
Ramashakataya. Amen. Amen.
Ninamwona msichana mwingine umezungushiwa miba, kijana hakuna anayekusogelea.
Mm.
Ninaiona miba ambayo iko kama misumari.
Mm.
In the mighty name of Jesus, ninaiondoa hiyo miba yote usiku wa leo, na Bwana atakupa ishara kutakapokucha ya kwamba hiyo shida imeondolewa kwako, hautavuka nayo, hautavuka nayo.
Mm. Mm. Amen. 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 Amen.
Ninaona msichana mwingine unatoka moshi kwenye pua, wewe ndio unayetoka moshi.
Amen. Mm.
Na Musa Roho Mtakatifu manake nini?
Mm.
Ananiambia ana hasira zilizopitiliza, na wewe unadhani zile ni hasira.
Mm.
Hapana mwanangu, huo ni moshi kutoka kwenye shimo ndio unaopanda, huo unaona mpaka akili inataka kutoka.
Mm. Mm.
In the mighty name of Jesus, ninaukausha huo moshi kwenye pua zako, ninaukausha huo moshi kwenye pua zako.
Mm. Mm. Shakataya. Rataya. Mm. Mm.
Riando brakata haya.
Rabashataya.
Ninasikia jina Grace, ninasikia jina Grace, ninasikia jina Grace.
Mm.
Namuuliza Roho Mtakatifu ni la nani na huyo mtu ni nani?
Amen. Mm.
Ananiambia una changamoto ya miguu na kuna saa inakufa ganzi kabisa, na wewe unafikiri ni jambo la kawaida.
Mm. Mm.
Ninaona nyoka kwenye miguu yako yote miwili, na ni nyoka kutoka kwenye madhabahu za nyumbani kwenu.
Amen. Mm. Mm.
Ninawakata au nyoka right now.
Now.
Amen.
Ninawakata au nyoka right now.
Amen.
Rikatama shanda kabade. In the mighty name of Jesus.
Rabatayamanda.
Baba, ninatamka kwamba njozi za leo zitafunua siri na zitawaweka huru.
Jekepatayamande. Karapashaka sakataya. Ramanda yakataya. Amen.
Ninawaombea wanaopakwa wa maombi, e Bwana, wakutafute kwenye rehema usiku wa leo, wakutafute kwenye rehema usiku wa leo, wakutafute kwenye rehema usiku wa leo, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Yoyote anayeumwa Bwana umrehemu na umpe afya, aliyekwama umrehemu na umpe mtoko, aliyekwama kwenye ada umpe ada.
Amen. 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 Amen.
Ninaona kuna mzazi umemuomba Mungu ada, anakupa ada.
Mm.
Ninaona mwingine umemuomba Mungu chakula, anakupa chakula.
Mm.
Nimeona mwingine ulikuwa unaombea huduma yetu na ukawa unamwambia Mungu ifike mpaka nje ya nchi.
Mm.
Mungu ananiambia nikwambie tutafika, ili akujibu iwe kama ishara kwako.
Mm. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Rabashakataya.
Bakanama shanda brade riakota haya.
Ramanda yakataya.
Ninaona mtu ukiwa unakaa kwenye nyumba yenye michongoma na ukiwa hapo chini unalia, unamwambia Mungu nitakaa humu mpaka lini?
Rapashakataya. Mm.
Ni kama unanyanyasika kwenye nyumba unayokaa.
Mm.
Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie, ameweka wazo la biashara ndani yako na umekuwa haulifanyii kazi.
Mm.
Kalifanyie kazi, maana litakutoa kwenye huo mji, litakutoa kwenye huo mji.
Amen.
Endelea kuomba ninapoendelea kuomba.
Amen. Ramashataya, Rabasakataya, Rapashakataya, Ramanda Yabasokataya, Rabababababataya, Rimonda Kataya, Zaka Parakataya, Yendo Korobo Bobo, Rashatazata, Ramanda Kataya.
Riko koshitama haya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Riko koshitamande, riko koshakataya, riko kobrade, ianda marakataya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Baba, tunatangaza kila fumbo linafumbuliwa, kila siri inawekwa wazi, kila kilichofichwa kinafichuliwa.
Amen. Amen. Amen.
Asante Mfalme wa amani, maana tutakuona wewe tena kwenye maombi haya, tutakuona wewe, tutakuona ukitujibu, tutakuona ukiturehemu, utarehemu mpaka mkesha, e Bwana.
Amen. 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 Amen.
In Jesus mighty name we pray, amen.
Amen. Amen.
Naomba niombe na wale watu ambao hawajaokoka.
Mm.
Unataka kumpa Kristo maisha yako, basi utasema na mimi haya maneno.
Mm. Mm.
Sema na mimi: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Tunakuja mbele zako tukiomba toba kwa ajili ya jambo lolote tulilolifanya na likatutoa kwenye ratiba yako.
Tunakuja mbele zako tukiomba toba kwa ajili ya jambo lolote tulilolifanya na likatutoa kwenye ratiba yako.
Samehe Bwana, rehemu e Bwana, samehe Bwana, rehemu e Bwana.
Samehe Bwana, rehemu e Bwana, samehe Bwana, rehemu e Bwana.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Mimi ni wako na wewe ni wangu.
Mimi ni wako na wewe ni wangu.
Kwa jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu. Amen, amen.
Amen.
Amen. Basi kama mtu umebarikiwa na maombi na umesikiliza session ambayo nzuri mama ameipitisha, na unasema haya maombi yako ya siku ya pili juu ya rehema, unataka kutanguliza na sadaka yako, lakini hiyo sadaka utakapoenda kuomba rehema, Mungu akakufungulie mlango, uweze kufunguliwa mlango na kupita kwenye huo mlango. Kwa popote uliposhika sadaka yako, nimkaribishe tena mama aweze kutuombea na sadaka zetu. Mama, karibu sana.
Jana nilisema kidogo kabla sijaomba kwamba mlangoni kokote watu wanasimamisha nini? Sadaka.
Sadaka.
Kwa hiyo usichoke, tutatoa sana hadi sisi tunatoa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's not for anybody else, it's for you.
Amen.
Kwa hiyo tunapoomba maombi haya ya rehema, weka na sadaka. Sadaka ni mystery, damu ya Yesu ni mystery, praise and worship ni mystery.
Amen.
Vitu vyote waga vinaenda kwa kuambatana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoenda kuachilia sadaka yako, mwambie Mungu, unaponirehemu kumbuka na sadaka yangu, hata kama ni shilingi 100.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine huna sadaka ya fedha, lakini una mkate nyumbani kwako, unaelewa? Tuna vitu vya wahitaji tunavitoa. Tena nimeruhusu watu waanze kufanya nini?
Waanze kutoa, na watu wameanza kuleta mama.
Kuvileta. Wameanza kuleta.
Yes.
Kwa hiyo nataka nikutie moyo, usiseme mimi sina kitu mkononi. Una nguo usioivaa, mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu ya leo, ichukue iweke. Sijui kwa nini ghafla moyo wangu umeingia huzuni. Nadhani kuna watu ambao bado Mungu hajafumbua mafumbo yao, walikuwa wanaumia hawana sadaka. Unayo mwanangu, unayo binti yangu.
Amen.
Hautaenda mbele za Mungu mikono mitupu.
Amen.
Beba kitu ambacho Bwana Yesu anakubariki nacho, anakusaidia nacho, alafu ukitoe. Sasa ninapokuombea, shika sadaka yako au simu yako, alafu niseme maneno.
Amen.
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wanakutolea, ukazitakabali, ukazipokee.
Amen. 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 Amen.
In Jesus mighty name, amen.
Amen, amen. Basi unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067. Na utakapotuma sadaka yako itakuwa imefika. Lakini kabla mama hajaenda, natamani mama aseme yeye kwa habari ya mkesha. Kama unavyofahamu, Ijumaa ya wiki hii, leo ni Jumatano. Ijumaa tuna mkesha wetu mkubwa sana ambao tunajua ni usiku wa Bwana.
Yes.
Amen. Kwa hiyo mama, naomba useme neno kwa habari ya mkesha kabla hujatuacha.
Amen. Tumeongea muda mrefu, lakini nataka niwatie watu moyo na niseme na watu, wale watu ambao majira yenu yamewadia, majira yenu yanazaliwa kwenye mkesha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule ni usiku wa Bwana.
Amen.
Pamoja na kwamba tutajisoa kwenye uwepo wa Bwana, rehema itakuwepo pale.
Amen.
Kiti cha rehema kitakuwepo Kiti cha neema kitakuwepo.
Pale. Pale.
Damu ya Yesu itakuwepo.
Pale.
Ebeneza atakuwepo.
Amen.
Mungu wa nyumba za watu atakuwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea mpaka nasikia uwepo wa Mungu umenifunika mwanangu. Bwana asifiwe. Asiwepo mwenye fumbo atakayebaki nalo nyumbani.
Amen.
Hata leo ukiomba ukaona hujaelewa, una masaa 12. Nilisema nitasimama pale. Unayeniombea niombee.
Amen.
Nisimamie makusudi ya Bwana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena naomba niliweke hili wazi. Kuna mwanangu mmoja ametuma nauli ya watu wanataka kuja kwenye nini?
Mkesha.
Mkesha. Siwezi kusema kiwango, lakini kama unanisikiliza, una shida ya kuja kwenye mkesha na nauli nini? Huna. Unajua sisi ni watu wa Mungu. Usiseme nini? Uongo. Huna kabisa alternative hadi leo. Tutumie message. Utakapoona hatujakupa wewe, maanake mwenzio amefanyaje?
Amepewa.
Amepewa.
Tumeangalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Tena ninaomba tutakaye kutumia nauli, utume message ya confirmation kwamba nimepewa nauli, ili aliyetoa sadaka yake ajue nauli ilifanyeje?
Ilitumwa.
Ilitumwa. Watu wana upendo sana.
Amen.
Mimi sikutangaza watu watoe sadaka za mkesha. People are sending their offerings. Nilikwambia kwenye uwepo wa Bwana, Bwana anawaelekeza watoto wake cha kufanya. Kuna wanaotuma sadaka za mapambo jamani, mimi niliomba.
Hapana mama.
Kuna wanaotuma sadaka za vitu vya ajabu.
Watu wametuma sadaka mpaka za fumigation.
Mpaka za fumigation. Mimi sikusema, lakini people are considerate kwa sababu wanajua kwenye uwepo wa Bwana, Mungu akitazama na wenyewe wawepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna watu ambao Mungu ametoa nauli zenu. Kwa hiyo wewe kama ni mmoja wapo, na useme na Mungu. Umwambie Mungu, sema na mama. Kama mama ana hiyo nauli yangu anitumie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo ili kesho safari ufanyeje? Uanze.
Amen.
Sasa hapo pa kufikia ndugu yangu hamna aliyetoa pa kufikia. Sasa hapo akili kichwani Mwako.
mwako.
Ikiwezekana kama utoki mbali sana, toka Ijumaa asubuhi. Ufike hapa mida ya saa 10 ukae kwenye majani nje. Ule zako chips mayai mdogo mdogo, usubiri usiku uingie kwenye nini?
Mkesha.
Kwenye mkesha. Ukinyooka asubuhi umefanyaje?
Umenyoka.
Umenyosha, kwa sababu ni usiku mmoja. Nataka niseme na kila mtu anayesikia, beba watu wanaoumwa, beba wazima, beba wenye changamoto.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wa kila aina atakuwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimaliza mkesha tarehe 2, tunakuwa na siku ya, na kwenye mkesha tunapita juu ya madhabahu. Tarehe 2 tukasema watoto wanapita juu ya nini? Ya madhabahu. Wamama wameniomba sana favor, mama tunaomba, wamama wajawazito. Sasa wale wana watoto tumboni. Kwa hiyo na wenyewe wanaweza kufanyaje kupita? Si una mtoto?
Utampitisha.
Sasa uje umeweka tambara, maana wanangu.
Amen.
Sijui kuhusu wengine ambao tutakuwepo pale. Roho Mtakatifu atakachosema tutatii.
Tutakifanya. Amen.
Lakini uwepo kwenye uwepo wa Bwana. Hiyo siku tutashiriki meza ya Bwana. Hiyo siku tutaweka wakfu familia. Hiyo siku tutaweka wakfu maombi 6 mapya tuliyoandika usiku. Leo mwanangu mmoja kanitumia message, aliandika maombi yake kwenye karatasi akawa anayaombea akijiandaa kuja kuyaandika kwenye mkesha, kwenye karatasi iliyopigwa nini? Muhuri. Mungu amefanya nini? Amemjibu. Kashakata ombi moja. Kwa sababu ya maombi ya nini? Ya rehema. Kwa hiyo unayenisikiliza, make sure you are coming. Nilisema tutashughulikia na hukumu juu ya miungu inayotembea na muda. Nilikwambia muda unaanza ndio mtu anafata.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo make sure you are showing up, wewe, majirani zako na watu wengine.
Amen.
Mungu akubariki sana. Tunakupenda sana. Naomba nikurudishie kipindi mdogo wangu.
Amen, amen. Natumaini utakuwa umeelewa, lakini pia natumaini umebarikiwa. Lakini kuna kitu kingine mama alisema kwenye mkesha, Mungu akimpa mama neema atatuombea kimakundi, sijui atapita, akusema kwamba atatugusa, lakini kuna kitu kitakachofanyika.
Wewe napita chini.
Utapita chini mama.
Hakuna mtu anavuka na shetani.
Amen. Kwa hiyo
Kwa sababu kuna watoto wangu wanatoka mikoani. Tena waliniomba hata kuhusu 10%. Kwa hiyo kama unaweza kutokutuma ukaja nayo, njoo nayo.
Amen.
Waliomba kwa sababu wengi waga I don't speak blessings to them. Wanasikia tu online. Waliomba. Una vitu vyako, sijui dokumenti zako, beba ndugu yangu. Una mchanga.
Toa kopi kabisa, mchanga wako kabisa.
Beba. Kama ungeweza hata kubeba bedi lako uje nalo. Beba bedi lako uje nalo. Yaani wewe njoo unavyojisikia wewe. Una biashara yako, si unataka kuacha nyingine uende nayo nyumbani. Yaani wewe roho anachokuongoza fanya.
Amen. Kama ambavyo mama amesema kwenye mkesha, Ibada ya Ebenezeri itakuwepo pale. Kwa hiyo bebe kitu chako ambacho utakiacha kwenye madhabahu na kitu chako labda ambacho utarudi nacho nyumbani. Kutakuwa na ibada ya nyumba kwa nyumba, kwa hiyo nyumba zetu zote damu ya Yesu itapita pale. Kutakuwa na ibada ya kupita madhabahuni, mahusiano na uchumi, wasichana huko tutafunguliwa, yani kutakuwa ili ukae chini.
Yaani mpaka mimi mwenyewe natamani nisingekuwa minister. Nikae chini
Amen. Lakini Mungu atafanya sana. Na kama mlivyosikia kwamba mama atashuka atatufuata huku chini, lakini mama pia alisema kama Mungu atampa neno la mtu atamfuata mtu mmoja mmoja, kwamba Mungu amesema yes.
Mno. Nitakwambia usoni, yani nakufumua nalo.
Kwa hiyo Mungu atafanya sana.
Manake ninavyoongezea hayo maneno.
Ninachokuomba, kama mna uwezo kwenye familia, ukaja baba, mama, dada, shangazi, yani kwenye familia bebeni wote. Ni wakati wetu umefika wa kuhurumiwa.
Naomba niwaambie watu hadi Maki mwenyewe anakuja mkeshani.
Mimi, mama, baba,
Hey, familia yetu yote.
wote. Yani hakuna aliyebaki.
Yaani wengine unaweza usiwaone pale lakini wapo. Hadi dada Witi.
Ni raha Mungu akifungua nyumba nzima, kwa sababu utaona dada akifanikiwa, utamuona kaka akifanikiwa, utamuona mdogo wako akifanikiwa, utamuona mama yako, hata kama mzee atafanikiwa ataimarika, magonjwa yataondoka.
Wote wanakuja. Hey, acha tu. Yes, yes. Kabisa.
Yani Mungu atafanya sana. Usimwache mtu unayempenda, usimwache mtu ambaye unatamani kuona Mungu anamfanikisha, usimwache ndugu yako ambaye unamuona ameshachoka kwenye pombe mpaka uelewi.
Tena kama samani mwanangu, wengine familia zao siwabishi, beba picha zao.
Mwingine Yes, beba.
Afu print.
Kuna mtu aliniandikia kuna maybe vipi picha tunaruhusiwa, nilimwambia beba.
Yaani wa printi hatari. Wa printi wabebe njoo nao.
Amen. Kwa hiyo usiache kuja. Una mgonjwa ambaye labda unajua yuko ICU, huwezi kumtoa, beba nguo yake, beba maji kama unataka mama ayagusie mkono, beba udongo, yani beba kitu wewe unachokifikiria kwamba mama akikiombea utapata nacho amani kuweza kurudi nacho nyumbani.
Amen.
Lakini vyote ninavyotaka kusema, leo ni siku yetu ya maombi ya rehema. Kwa hiyo tutakutana kesho ikiwa ni siku yetu ya tatu, na siku yetu ya mwisho tutaonana kwenye ibada yetu ya mkesha. Jamani, usiache kuwahi siti. Mimi mmeshaanza kuniambia niwaekee siti, hilo sitaweza. Why? Ujiwekee siti yako mwenyewe. Asante sana, Mungu akubariki. Tutaonana kesho.
Tulianza kuandika maombi 6 tangu Januari na Mungu akatuonekania kwa ukubwa sana.
Namshukuru Mungu nimepata kazi.
Namshukuru Mungu nimepata kazi na nimepewa kiwanja.
Namshukuru Mungu nimeshajenga.
Kaandika maombi kwenye karatasi. Napenda kumshukuru Mungu amepona, hatumii tena dawa za pressure.
Amen. Amen.
Niliandika babangu apone kansa. Baada ya pale tukafanya vipimo tena, ikaonekana kwamba hana kansa.
Hana kansa.
Kama hujaandika bado hujachelewa, na kama hujajibiwa basi tarehe 30 mwezi wa 6 tutakuwa na mkesha mkubwa sana wa usiku wa kupokea majibu yetu.
Ninaona biashara mpya zikichipua, ninaona ndoa zilizokufa zikikaa sawa, ninaona watu ambao walikuwa hawana watoto wakipata watoto, ninaona wasichana wanaolewa kwa spidi ya ajabu.
Malaika wanaotuhudumia katika ibada zetu zote watakuwepo kukujibu maombi yako. Maombi 6 yote yatachomwa moto kwenye uwepo wa Bwana. Kisha tutaandika maombi mengine 6 kwenye karatasi zilizopigwa muhuri. Pia tutakuwa na session ya neno, maombi, maombezi pamoja na kupita juu ya madhabahu, na kesi zote zitatatuliwa. Mkesha huu mkubwa utaongozwa na mtumishi wa Mungu Minister Mocky kuanzia saa 1 usiku hadi saa 12 asubuhi. Waimbaji wa Injili wakiwemo Bella Kombo na Ashley Nazal watakuwepo kutuhudumia. Pia tutakuwa live YouTube kwa jina la Minister Mocky. Beba familia yako, usipange kukosa.
Kwa yale umetenda na yale umefanya, tumekuja na asante, asante. Ninayo habari njema kukukaribisha kwenye mkesha mkubwa utakaofanyika siku ya tarehe 30 mwezi huu wa 6 ulioandaliwa na mtumishi wa Mungu Minister Mocky pale Heart of Worship HQ Mbezi Beach. Nikukaribishe sana wewe mpendwa, usipange kukosa kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 12. Mimi pamoja na timu yangu nzima tutakuwepo tukimsifu na kumwabudu Bwana. Lakini siku hiyo, and guess what? Siku hiyo itakuwa ni usiku wa kupokea majibu yetu. Yawezekana umemlilia Mungu kwa muda mrefu, yawezekana umefunga na kuomba, ni wakati wa kupokea sasa. Na malaika wale ambao wamekuwa wakituhudumia siku zote katika ibada zetu watakuwepo wakihudumu pamoja na sisi. Unapangaje kukosa siku hiyo? Usipange kukosa, mkaribishe na mwingine, na Mungu akubariki sana. Nitafurahi kukuona.
Tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Shalom, shalom watu wa Mungu. Mbele yako hapa ni timu ya Praise and Worship ya Heart of Worship. Tunachukua nafasi hii kukukaribisha katika mkesha wetu wa tarehe 30 utakaofanyika hapa hapa.
Jumaa hii.
Ni Ijumaa hii. Usikose, waambie marafiki zako, wakaribishe watu wote waje kuonana na Mungu macho kwa macho.
Amina.
Baraka nyingi zitakuwepo siku, watu wataombewa, watabarikiwa, watafanya nini, kila kitu.
Mungu yupo mahali hapa.
Tuko hapa timu nzima ya Heart of Worship kwa ajili ya kuhakikisha unahudumiwa na Mungu.
Mungu yupo mahali hapa.
Kumbuka, usije
Amina.
Karibu sana.
peke yako, alika familia, majirani, ndugu, jamaa, marafiki, wote mje kwa Bwana.
Na muda ni saa ngapi?
Tunaanza mkesha saa 2 kamili usiku mpaka majogoo.
Mpaka asubuhi.
Mapema.
Yesu we, Yesu we, Yesu wewe. Yesu we, Yesu we, Yesu wewe. Upo hapa na nguvu zako. Upo hapa na uwepo wako. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariam Daudi, natokea katika huduma ya Heart of Worship Ministry. Niko mbele yako kukukaribisha katika mkesha mzuri sana utakaofanyika tarehe 30 mwezi wa 6. Mahali ni hapa hapa Mbezi Beach, kituo kipya Dar es Salaam. Nikwambie kitu, fika mahala hapa, utakutana na Mungu, utakutana na Yesu. Neno la Mungu linasema Yoshua na nyumba yake walimtumikia Bwana. Hivyo basi, beba familia yako, njoo nayo ibadani. Kutakuwa na vitu vingi sana. Tutapata nafasi ya kupita madhabahuni. Chochote ambacho unahisi kwako kimekwama, Mungu atakujibu hapa hapa. Kwa maana mama alisema malaika wanaohudumia ibada zetu zote zote tunazofanyia hapa watakuwepo. Hivyo basi, kama hujajibiwa utajibiwa hapa. Kama hujaandika maombi pia andika maombi yako. Mungu atakujibu siku hiyo hiyo ya mkesha. Mkesha utakuwa ni saa 2 kamili usiku hadi saa 12 asubuhi. Baada ya mkesha sasa, habari njema nyingine ni kwamba tarehe 2 mwezi wa 7 tutakuwa na ibada ambayo itaanza saa 3 hadi saa 7 mchana. Katika ibada hii mama amesema ya kwamba watoto watapata nafasi ya kupita juu ya madhabahu, watoto wadogo. Pia mama alisema ya kwamba kama mtoto wako ni mdogo sana, tutashiriki meza ya Bwana, na hii haijawahi kutokea katika ibada zetu zote. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kushiriki meza ya Bwana. Hivyo basi mama, kama una mwanao hawezi kumeza kutafuna, utakula wewe, then mama atakwambia maneno utakayomsemeshia mwanao. Na kukaribisha sana, usikose mkesha, usikose ibada ya tarehe 2. Karibu sana na Mungu akubariki.